Okay. Mtume amefika Migori. Mtume amefika wapi? Migori. Mtume amefika wapi? Migori County. That's why nimeuliza swali pale. Kwani hao watu wanafanya content creators ambao wako kwa internet, kwani kila mtu anakuanga na mtume? God bless you. Kama mtume ameapia na amedirect Sarah, anatuonyesha pia mahali Fred ako ama namna gani? Mimi sina wasiwasi on that. Okay, let me go direct to the point. The reason why I'm here. Nimeona hii conversation ya Sarah, shemeji yake na chief. Sarah, I want to assure you that you are not safe there. Video umesha post, they do watch your channel. Yeah. So you are not safe at all. Kama mzee wa mitaa alirogwa hadi akaona kama nyinyi ni matakataka mbele yake, sembuse huyo chief. I don't trust chief at all. Omos alikuwa anakutetea sana, na tena is someone ambaye ame believe in God. He has believed in God. So wewe aungesema utataka kukaa hapo, utapitia mambo mengi. Utasema pesa imekushinda, maana yake huyo chief naye hana pesa. A normal person anakutolea 100 ati uende uuze, uende ulipe nayo nyumba, anakupeleka hivi, hata kupea pesa ataanza kudemand. You know men, mwanaume akuja saidie mwanamke ambayo sio mtoto yake, ambayo sio mama yake, ambayo sio dada yake, achukue day moja, day mbili, day tatu, 6000 cash akupee free, alafu akuache tu hivyo. Sifikiri kwa ubaya, lakini sometimes unajua mimi I do read some many books. Sometimes some men do take advantage for people who are struggling, for sana sana ladies who are struggling. Unaweza pata mwanaume amekutana na msichana tu anauza ka banana yake hapo, anauza ka watermelon yake hapo, anauza nanasi hapo, anauza ka tomato chake. Sana sana wale wanauza njugu, kutembea na njugu. Unapata kasichana karembo anauza njugu pale, unamuita nataka kununua njugu. Una take advantage of our struggle. Most of men, they do take advantage of they do are struggling. So it is not a good idea for Sarah to be there. Sarah, enda na Omos. Kama utanisikia, utasikia tena huyu chief amerogwa. Unajua huyu chief kama ni mtu ambayo prayerless, kuroga yeye itakuwa rahisi than kuroga Omos. Kwa nini baba bibi Omos ni mchawi? Alafu huyu Omos mwenyewe sio mchawi. Is a prayerful man. Na umeona? Na mkidhani na kudanganya, Sarah weka hapo. But I don't like you. Sitaki ukae pale. I don't like when you stay there. Go home with Omos. Go home ndugu yako. Unabaki hapo ukifanya nini? Unaenda kulala kwa lodge. Kaa pale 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 pale, leta pastor aombe hiyo nyumba. Wewe ubaki hapo, ujifunge kwa nyumba, ukae hapo. Hata huyu ba Omos huyo akutuletea msichana mwingine akae na wewe hapo, akupikie. Kama investigation inaendelea, mtume pia mko nayo hapo, akuonyeshe mahali Fred yuko. That thing is very simple than you being there. Utakaa mpaka lini? Ukikaa hapo hadi siku hizo siku tatu ziishe, baba Fred hajarudi, utazidi kukaa hapo, nani atakulipia hapo my friend? Kaa nyumbani, rudi kwa nyumba yako, uko na shemeji yako hapo, akatafutia msichana mwingine hapo, mkae hapo, mjifunge ndani, mnyinyi mtulie hapo na uombe Mungu. Na ongee na Sina Dave, ongee na Baraka, Dr. Baraka.
Azuie Fred asifanyiwe kitu kibaya. Lakini wewe ukikaa hapo, do you nataka kutuambia sasa Fred atatafutwa apatikane na 3 days? That's not normal. It's not normal at all. It's not normal. It's not going to work. It is not going to work. You are not going to stay there. Huyu chief hana pesa. Usitegemee mafans. Mafans pia wana struggle. That's struggling. Go home bwana. Hiyo utapewa na fans, ununue nayo chakula, ukule hapo nyumbani. Ule utapewa na fans, upea watu ambao watatafuta Fred, watume kama transport. You want to stay there. You are sleeping there per room 2000 per day. 2000 per day. 2000 per day. Unajua 6000 unaweza kula siku ngapi? Unaenda unapiga budget pale, unakaa nayo hapo kwa nyumba na unatengeneza kila kitu. Do you want to tell me Fred akipatikana atabebwa aende Nairobi? Bado atakaa hapo nyumbani kama anaombewa, na hiyo case bado ni case ngumu. There is no need of you being there. Kama utaona hii video, usikae hapo, enda kwako, enda ungene mos akupe msichana ambaye atakana wewe hapo, hata akamleta ni pasta hapo. Unakaa hapo unafanya nini? Unataka kukaa na bwana yako, unataka kukaa hapo unafanya nini? I really agree. Ingekuwa wanawake wengine wangesema wakini wanakimbia wanaenda kwao, oh bwana yako nini nini, bwana yako amefanya nini nini, bwana yangu amepotea, wangekimbia. Lakini wewe ni mwanamke bomba, umekaa hapo, umesimama na bwana yako, tena unamtetea, unasema hadi apatikane, ndio wewe unarudi Nairobi. So I would like to advise you, kama umeogopa kukaa hapo peke yako, enda upewe security ukiwa kwako, but sio kwa lodge. Do you know the expenses? Chakula ambao utakula utapika wapi? Maanake hiyo ni kalodge tu, hakuna mahali pa kupika. Utanunuliwa chakula. Wacha kupea kazi watu kazi ngumu. Enda nyumbani, kuna jiko bwana. Hapana, hapana.